Moja, mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa mtumishi mkubwa sana
One day, one servant of God and a big servant of God, the general.
wa Nigeria. Nimejifunza vitu vingi katika maisha yake kwa kufuatilia, kupata habari zake na kusoma na kumsikiliza.
I learned a lot of things through him, to get his information and read and listening to him.
Kuna vitu vingi ambavyo alikuwa navyo,
There are many things that he had, and he was used with God a lot in his life.
alitumika na Mungu sana katika maisha yake. Amefufua maiti pamoja na mke wake amewahi kumfufua.
He resurrected the dead together with his wife,
Yaani mke wake akafa, akaambia hawezi kuondoka wakati hajaniaga.
and he said he cannot live while did not say bye.
Mungu alisema ameondoka, huyu ni mke wangu,
God said, this is my wife.
hajaniaga.
He did not say goodbye to me.
Amka.
Wake up.
Akaamka.
And she woke.
Mpaka leo yupo.
Until today she's there.
Lakini mtumishi wa Mungu alishaondoka.
But the servant of God already left.
Aliyefufuliwa yupo mpaka leo.
The one who was resurrected is alive until today.
Sasa huyo mtumishi siku moja Mungu alimwambia hivi, miaka ya 58 huko.
Now that servant, one day God told him this about 1950s.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Say, Jesus help us.
Sema tena.
Yesu tusaidie.
Jesus help us.
Miaka not 58. Miaka ya 60 70 na kitu yuko katika utumishi bado.
1970s. He was still in service.
Sema amen. Miaka nyuma ya 70, nyuma ya 70. Ilikuwa ni ngumu Mwafrika kwenda kuhubiri nje
It was hard for an African to go preach overseas to the white people.
kwa wazungu. Yaani maajabu.
And it was amazing.
Sema amen.
Say amen.
Mungu akamwambia, mwanangu, nitakupeleka duniani kote
And God told him, my son, I'll take you to the whole world to preach the gospel.
kuhubiri Injili. Kuhubiri nini?
To preach the gospel.
Injili. Akamwambia Mungu, akamwambia Mungu,
And he said, God, he said, God,
sijawahi kuona mtumishi yoyote.
I've never seen any servant.
Akasema sina hela.
So I don't have money.
Mungu akasema uhitaji hela, unanihitaji mimi.
God said, you don't need money. You need me.
Yeah. Hallelujah.
Hallelujah.
Akasema
Said,
Mungu, simjui mtu yote duniani.
say, God, I know nobody in the world.
Akasema uhitaji kujua mtu yote duniani, unahitaji kunijua mimi.
Say, you don't need to know anybody in the world. You just need to know me.
Ukiwa na mimi una kila kitu.
When you have me, you have everything.
Akasema Mungu, watumishi wengi nao wajua wenye makanisa makubwa hawajawahi kwenda huko, alafu ananiambia mimi.
He said, God, most of the servants I know, they have big church. They have never gone there. And then you are telling me, God said, my son, they are at the churches, but they are not to me.
Mungu akasema, mwanangu, wale wamo makanisani lakini hawako kwangu. Sio kwamba sio watumishi wake, ni watumishi wake.
It's not that he's not his servant. They are his servants.
Maana yake wameseti vibaya mita bend.
It means they have set by their frequency.
Haleluya. Akasema wanayajua makanisa lakini hawanijui mimi.
They say they know churches, but they don't know me.
Watumishi wangu wote wangenijua mimi wasingekuwa vile walivyo.
All my servants, if only they knew me, they would have never been the way they are.
Akasema wewe ukinifuata na ukafuata ninachokuelekeza nitakufanya kuwa mfano.
He said, if you follow me and follow what I will instruct you, I'll make you an example.
Hebu inua mkono juu, sema Mungu nifanye kuwa mfano.
I raise and say, God, make me an example.
Mwambie Mungu nifanye kuwa mfano.
God, make me an example.
Mtumishi wa Mungu Benson Idahosa
And the servant of God, Benson Idahosa,
alitumika kwa njia isiyo ya kawaida mpaka alipokuwa anaondoka aliwaambia watu, aliwaaga, hakuondoka ghafla.
he was used in a miraculous way until he left. He told people bye-bye. He did not leave suddenly.
Nataka hata ukiondoka duniani uondoke ukiaga,
I want, even when you leave to the world, you leave saying bye.
sio kama mwizi unachukuliwa.
Not like a thief you are taken. No.
Acha kuogopa maisha, acha maisha ya kuogope wewe.
Stop being afraid of life. And let life be afraid of you.
Hebu sema wewe maisha sikuogopi,
Say, you life, I'm not afraid of you.
na wewe kesho sikuogopi.
And you tomorrow, I'm not afraid of you.
Ndio.
Yes.